Karibu. Leo tutazungumzia mwendelezo wa ziara ya Gamal Abdel Nasser Tanzania. Alipofika Tanzania na mapokezi makubwa jioni ya tarehe 22 Alhamisi Septemba mwaka 1966. Rais Gamal alikaribishwa na mwenyeji wake Rais Julius Kambarage Nyerere katika dhifa ya kitaifa kwa heshima yake ambayo ilikuwa imehudhuriwa na watu wengi wasiopungua watu 500 mashuhuri wakiwemo ujumbe wa wageni wa Misri na wageni waalikwa na Watanzania ambao ni wakiwemo viongozi waandamizi wa serikali na raia wengine wa kawaida ambao walihudhuria dhifa hiyo kwa heshima ya kiongozi wa Misri. Rais Nyerere alisema kuwa nakukaribisha kwa niaba ya nchi yangu wewe Rais Gamal Abdel Nasser, ukiwa mwana majumui, mjamaa na mwana mapinduzi kwa maana sahihi ya neno hilo. Kwa vile wewe Rais Nasser umeweza kubadilisha maisha ya watu wa nchi yako baada ya kupitia changamoto na hatua mbalimbali ambazo zilihitaji mtu shupavu kama wewe. Sasa Misri imebadilika, hali ilivyokuwa zamani ni tofauti na ilivyo sasa. Akieleza hayo na akisema tuna matumaini kwamba nasi tutafuata nyayo za nchi ya Misri kwa vile tuna mambo mengi ya pamoja na kufanana. Kwa upande wake Rais Nasser alisema nimekuja na ujumbe kutoka kwa ndugu zenu wa Afrika, wa Misri. Ndugu zenu wanafuatilia kwa karibu kabisa jitihada zenu za kujikomboa. Misri tumekuwa tukifuatilia hatua kwa hatua mapambano ya kujikomboa, na pia tuliamini fika kwamba ipo siku mtakuwa huru, na sasa hayo yametimia, na tunaamini kwamba tuko pamoja na ninyi katika kila jambo, katika nyanja zote tutakuwa pamoja kwa imani na udugu, kwa faida ya watu wote na kwa faida ya bara letu na kuangalia mustakbali wa ulimwengu katika maeneo mbalimbali. Ulimwengu ambao alisema Gamal Abdel Nasser kwamba unahitajia amani, usawa na haki. Na haya yalikuwa baadhi ya yale ambayo yalizungumzwa katika dhifa ile ya kitaifa ambayo Rais Julius Kambarage Nyerere aliiandaa rasmi kwa ajili ya mgeni wake Gamal Abdel Nasser. Na baada ya dhifa hiyo ya kitaifa, siku ile ilikuwa inahitimisha siku ya kwanza katika siku za ziara ya Rais Gamal Abdel Nasser, ambapo ilichukua sio chini ya siku 6, na ratiba ya Rais Gamal Abdel Nasser iliendelea siku ya pili, siku ya Ijumaa,